Maji ya chumvi kwa sisi wanawake inatuathiri kwa sababu ukipika ugali ni kama umeoza. Kwa hiyo unaonekana mwanamke ni kama hujafundishwa au huwezi kupika.
Hofu ya ndoa kuvunjika kwa wanawake wanaishi kijiji cha Njoro na Chang'ombe wilayani Kiteto mkoani Manyara imetanda kutokana na eneo hilo kuwa na maji ya chumvi, maji ambayo wanawake wengi wanaoishi katika eneo hilo kushindwa kupika chakula kikaiva, hasa ugali, kwa kutumia maji yanayopatikana katika eneo hilo ambayo ni ya chumvi.
Sisi kwa hapa Njoro, kwa kweli akina mama wa Njoro bado tunasema tuna tatizo la maji. Maji yaliyopo kijijini kwanza ni maji ya chumvi ambayo hayawezi kupika, kwa mfano kama maharage, makande, ugali, hayaivishi. Kwa hiyo maji yaliyoko ni maji ya chumvi, kwa kweli yanatusaidia kwa kazi zile ambazo zinazowezekana, lakini bado tuna shida ya maji. Kisima chenyewe hiki cha chumvi kipo kimoja na ndio kinayehudumia vijiji viwili, Njoro na Chang'ombe.
Maji ya chumvi kwa sisi wanawake inatuathiri kwa sababu ukipika ugali ni kama umeoza. Kwa hiyo unaonekana mwanamke ni kama hujafundishwa au huwezi kupika. Maji hayo ni ya boko tunanunua, yako hapa hapa Njoro, na tunapata shida kwa kweli, kwa sababu yangekuwa ni mazuri hapo yangetupunguzia gharama, hata gharama. Lakini hapo kutokana na maji hayo ni ya chumvi, inabidi tena tununue maji mengine kwa ajili ya matumizi mengine, kupikia ugali, kupikia maharage na kufulia pia. Maana haya ya chumvi tulionayo yanapausha hata nguo. Nguo inaonekana kama vile ina nani fulani hivi, kama huwezi kufua pia. Hata kama unafua na maji ya eti na nani na sabuni ya unga, haisaidii pia.
Katika kukabiliana na tatizo la maji katika eneo hilo, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ambaye pia ni diwani wa kata ya Njoro, Ramazan Saidi Mpolonge, ameeleza kuwa wameanza ukarabati wa bwawa la Ndorokon, bwawa ambalo litasaidia mifugo pamoja na binadamu.
Bwawa hili tangia mwaka 96 mimi nilipokuja hapa nimekuta kata nzima ilikuwa inahudumiwa na bwawa hili. Kwa hiyo na imani likikamilika kuanzia Njoro, Ndaleta, Chang'ombe, Mwanya, kwa hivyo takriban vijiji vitano vinategemea hili bwawa na hasa hasa wafugaji.
Tatizo la maji Kiteto limetajwa kuwa ni kubwa, ambapo serikali kupitia wakala wa maji mjini na vijijini RUWASA imekiri na kuahidi kuwa itaongeza jitihada za kufanya tafiti za uchimbaji wa maji ya visima. Kutoka wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi wa Mahaasin TV.